We, watu wa ukimwi, eh? Mnifungulie hii gate ama nianze kutaja majina. Majina gani? Na ni mimi na yeye na mtoto kwa nyumba. Sasa si watu of course watajua tu ni mimi natajwa. Eh? Ati mnajiita mapasta. Hmm? Mnakulana na makondoo, alafu mnakuja hapa mnaambukiza ukimwi, mnataka kuniambukiza. Lakini Mungu ni nani? Hainishiki. Nikamwambia yeye daktari amesema niko na HIV. Akaniambia, "Mam, na unalia? Akiwacha kuniembarrass. Unalia nini?" Nikaona ni kama hajasikia kenye nimesema. Nikamwambia daktari amesema niko na ukimwi. Ati yeye na unalia? Na nakumbuka kuna time hadi alichukua hizo ARV zangu. Nilikuwa nimepatiwa dawa za 3 months. Alizichukua na akazimwaga kwa bed zote. Nakumbuka ni mingi, those are 90 tablets. Mingi akazimwaga kwa bed. Alafu ananiambia sasa si umeze hizi dawa upone. Before sasa ni decide now I want to go out. Nikaamka na my daughter kupray saa 9. Then pia yeye akaamka akatupata tumekaa hapo tuna prepare. Akatuuliza mnataka kufanya nini? We didn't answer kwa sababu it was obvious anajua tunataka kufanya nini. Akasema just a minute, I'm coming. Akakimbia bedroom akakuja na besheni ya mtoto ya kuoga. Akaibeba kwa kichwa. Akaanza kumarch hapo kwa sitting room. Kamarch, kamarch. Nikaanza kuogopa like kwani ameanza kukua wazimu? What is happening? And then akaniambia, unaona venye na march na hii besheni kwa kichwa? This is how I'll be marching with your coffin. Hivi ndio nitakuwa nimebeba hiyo jeneza yako na sitaki mtu anisaidie kuibeba. Nitaibeba mwenyewe kwa kichwa. Na nitakuwa nikiimba luere luere, nikurushe kwa hiyo shimo nitakuwa nimekuchimbia na nikufunike, you go and rot in hell.
Do you know your story can inspire, encourage, and uplift someone who has lost hope in life? If you wish to share your story with Orion Production, kindly reach us at My Story through our email address, theorionproduction@gmail.com, or through our WhatsApp number 0728654867, or call us on 0708 286012. Visit us on all our social media platforms on YouTube, The Orion Production, on Instagram, the_Orion_production, on TikTok, the.orion.production. Don't forget to subscribe, follow, like, comment, and share. The Orion Production, home of inspiration.
Welcome back, dear viewers. Hope you are enjoying the story of Nancy. It's a very nice story, very encouraging story. Hope that you are being educated in whatever that you are doing. Let's continue with the story. After gender-based violence, what happened to Nancy? Thank you so much. Nancy?
Okay, sasa si nikapatana na my husband, my current husband. Tukakaa 2 years. The baby was not coming. Sasa nikawa zile za saa zile sitaki mtoto, I'm pregnant. Saa zile nataka inakuwa prayer point. But nika pray bado nikaambia God, mi sasa unajua that time nilipata ka last born wangu ako 8 years. Sasa nikafeel nishasahau kila kitu ya motherhood. Nataka mtoto sasa, naona niko peaceful, like kila kitu imeflow.
You are saying that your husband. How did you know that that person is your husband? Because broken heart and broken heart mmepatana.
Sasa sisi wote tunafaa tu heal. Sasa we utaheal, mimi nitaheal vizuri kama wewe ushaipitia kenye nimepitia na tupatane, we can be very good friends kwa sababu utani understand vizuri. So mimi hiyo ndo hata kitu nilikuwa naangalia zaidi. Nilikuwa nataka yule mtu mwenye ako na past pia yeye ndo ani understand na mi pia ni understand, and that is the kind of a person I got. We, so nikapray nikapata mtoto na nakumbuka niliambia God, ukinipatia mtoto dem nita make sure huyu mtoto nimekurudishia tu akuserve. Hiyo tu ndio thanks naweza nikakupea. Na nikakuja nikapata ball, haikukawia. Na venye nilishuku tu niko na ball, nikaenda kupima nikaambiwa niko na ball ya 5 weeks. I was already walking like a pregnant woman. Tumbo ilikuwa inakaa hivi. Na nikaambia my husband, mi nataka kwanza clinic. Nataka kwanza clinic saa hii.
Akaniambia, "Hapana, clinic unaanzaje sahi? Clinic mtu anaanzanga at least ball ikiwa na 6 months ama 7 huko. Sahi ni mapema." Nikamwambia mi ndo niko na mimba. Nataka kuanza clinic. So nikaanza clinic. Nikaenda clinic sasa kuanza. Na hiyo siku nimefika clinic, huyo daktari akanifanyia tests. But sasa hakuwa ananiletea results zangu. Ikabidi nimejipeleka nikamuuliza, si kunaendaje, nimekaa sana. Akaniambia, "Bedhe, hata nilikuwa nakukujia." Akaniambia, "Sasa Nancy, tumekufanyia test ziko sawa, but kuna moja iko na shida." Nikamuuliza, "Okay, gani na ni shida gani?" Akaniambia, "Hii ya HIV iko na shida." Nikamwambia, "Si we fix? Si wewe ndio daktari? Kama iko na shida, fix it." Ai, akaniangalia akaniambia, "Okay." Asema results zako za HIV ziko reactive. Nikamuuliza, "So?"
Wait a minute. Reactive in which way?
That is why what I was asking.
Like umesema ya kwanza HIV, pia alipima HIV. Hapo ndiye akasema kuna shida. Okay.
Okay, ukiwa na ball lazima upitie hizi tests zote including ya HIV. So mimi nilipitiwa hiyo screening yote juu ni kitu ya kawaida. They don't need your concept hapo wakuulize tunakupima HIV. Hapana, uko na ball, it is mandatory. Lazima tujue status yako ya HIV. So mimi akiniambia hivyo reactive sijui nini, mi sikuwa nashikanisha ananiambia nini. So nikamuuliza, hizo results zingine, hizo test zote zimefanyiwa the same lab? Akaniambia eh. So hiyo ya HIV ndio iko na shida? Eh. Nikamuuliza, niko na ukimwi? Akaniambia, "Hapana, unajua kuna test zile zingine zinaitwa confirmatory, unaweza enda VCT." Dededededede. Nilikuwa sasa naona tu mdomo yake ikifunguka ikifunga ikifunguka, sisikii kitu ananiambia. I was waiting for her to tell me yes or no, do I have it or not?
Yes or no?
But ananiambia vitu mingi. Mi nikasimama nikachukua handbag yangu nikaanza kuenda. Akanifuata na kadi yake akaniekea ndani ya handbag. Mi nilikuwa nimeenda na mtoi wangu huyo mkubwa, nikamwambia, "Ah, twende Nora, twende." So at this point I'm really trying not to cry. Sitaki mtoto wangu aone nikilia. I mean, huyu mtoto amewalk na mimi kwa hizi marriages before hata my biological child hajaona kenye yeye aliona. So again, I don't want her to see this. So I'm trying to be so strong asione kenye napitia. But tukafika katikati ya njia, tulikuwa katikati ya police station na uwanja. Kuna maboys walikuwa wanacheza futa hii side, alafu huku kulikuwa police station. Ai, nikamwambia mi nataka tu kukuhug. Akaniambia it's okay, nikamhug. Na nikalia, nikabust kama I didn't care who was watching or anything. Nilitaka tu hiyo kitu nitoke. So nikalia, akabaki ameshtuka like, "Mom, ni nini?" Remember she was just in class 7. "Mom, ni nini unalia nini? Kwani daktari amekwambia nini? Mtoto wako aje?" Nikamwambia, nikachukua hiyo card nikampea, nikamuonyesha, nikapoint hapo kwa HIV. Haelewi ni nini imeandikwa, hata sikuwa nakumbuka ni mtoto.
Na ulielewa kenye imeandikwa?
Mimi nilielewa tu juu nimeexplainiwa huko, lakini yeye haelewi juu haelewi imeandikwa aje. Akaanza, "Mami, sioni kitu, ni nini?" Nikamwambia daktari ananiambia niko na HIV. Akaniambia eh? Nikamwambia eh, daktari amesema niko na HIV. Akaniambia, "Mam, na unalia? Aki wacha kuniembarrass. Unalia nini?" Nikaona ni kama hajasikia kenye nimesema. Nikamwambia daktari amesema niko na ukimwi. Ati yeye na unalia? Haki mam, vitu zingine zinakulilishanga mi zunishangaza. Wewe unajua shule nasoma na watu walizaliwa na HIV na waliangi na ni watoto. Mam, sasa wewe ukilia utawaambia nini? Wacha kulia mam, hiyo si kitu ya kulilisha mtu. Nikamuuliza wacha, hawaliangi? Walizaliwa nayo. Nikabaki nikakuwa encouraged like ala, it's not a big deal. Si ati nitakufa kesho. Kama wengine wanazaliwa nao, kwani mimi ndo nakufa? Nika feel encouraged, but sasa nikabaki nikijiambia, which means nitazaa mtoto wako nayo. Sio ndo swali nilibaki nikijiuliza. But at least at that moment nilifeel relieved, eh? Yeah, sasa at least hawa watu wako na sijui waliona ni drama juu the next minute I'm crying, the next minute I'm happy, na walikuwa na expect tukimaliza hapa tuingie police station.
But sasa tukaenda home. So kufika home, sasa hasira ikanipunguka, but sasa nikabaki na hasira na my husband and I'm thinking huyu mwanaume akikuja nitadeal naye kama mimi. Ataniambia kwa nini hakuniambia ako na HIV. Sasa my husband kukuja, of course alikuja akaenda akapima yeye. Akakuja na unajua wanaume wapendi historia ya kupima HIV. So venye finally aligather courage akaenda kupima, akakuja akaniambia, si nilikwambia tuko sawa? Tuko sawa? Nini ulikuwa unanipea pressure? Ai, nikamwambia mimi siko sawa. Yangu ilitoka positive. Akaniambia haiwezi kuwa, lazima kuna shida. Yangu iko negative, yako haiwezi kuwa positive. Nikamwambia hivyo ndio iko. Mi kwanza hata ndio hizi dawa zangu, nikamwonyesha ARVs. Akanyamaza, akanyamaza, akaniangalia, akaniangalia, akatoka hapo akaenda akajifungia bedroom. Mi nikaambia my daughter, bedroom, ndo upack. So nikikaa hapo kwa kiti nikajiambia I'm pregnant. Huyu mtu anakuja kunifukuza, I am going back to my dad. Pregnant again. So nikajiambia I will still go and apologize. What else can I do? Where can I run to? Akikuja nifukuze, mi naenda tu kwa babangu tena. Nimuexplainie na nimwambie anisamee tena. That was my plan. So akakuja after some hours, akakuja akaniuliza, daktari alisema huyu mtoto ako aje, atakuaje? Nikamwambia daktari ananiambia nikimeza dawa vizuri mtoto hataambukizwa, atakuwa sawa. Na mimi hata wewe utakuwa sawa. Na kwa nini mimi sina? Nikamwambia pia mimi sijui juu sijauliza hizo. I'm also confused. I don't understand anything but I'll find out. Nita find out tu mbona. So akaniambia okay, kama that is the case na mtoto atakuwa sawa na wewe pia ukimeza dawa utakuwa sawa, then hiyo haiwezi fanya tu break. Tutaishi tu. Bora wewe ufanye venye daktari amefanya nini? Amekuambia. Na hii story isiwahi toka wapi? Kwa hii nyumba yetu. Kwa hizi walls sisi peke yetu, sisi watatu hapa. Mimi, wewe na Nora ndo tunajua hii story ya HIV. Mtu mwingine asiwahi sikia. Leo niko wapi? Sasa ikakuwa hii story isitoke ndani ya hii ukuta. Hapa kwa nyumba ni sisi peke yetu tunajua. But leo niko wapi? Orion Production. Nikiisema.
Wow, it was a secret because so many people wamekuwa hidden. They are like positive, but they are not ready to share. What made you to be open and come up useme, by the way, from now on I want to say that like this, this? Nini ilifanya ukapata hiyo courage ya ku open up about your status?
Kwanza ile time nili turn positive, ule mtu mwenye nilitaka sana kuambia before even my husband is my dad. I don't know why I really wanted to tell my dad. But nilitaka tu ajue. But now when I told my husband, akasema isitoke hapa. You see, he's my husband. I need to respect him more than anyone else. So nikasema, kama amesema nisiseme, bora yeye anajua ni sawa. Time yake ikifika maybe atajua. But what made me go out is now what happened later. Juu now my husband mwenye alisema hii story isitoke hapa, ndo alinisaidia kuisema.
So ende alienda kuambia people.
Na in a very bad way. Kwa sababu yeye aligo into, I think he went through some psychological problems. Obviously, maybe I would have behaved the same or even worse if I was in his shoes. Kwa sababu alianza kulewa design nyingine hakuwa analewa mwanzoni. And then anakuja late home. Then akikuja late anaanza kushauti hapo kwa gate akiitana, we, watu wa ukimwi! Mnifungulie hii gate ama nianze kutaja majina. Majina gani? Na ni mimi na yeye na mtoto kwa nyumba. Sasa si watu of course watajua tu ni mimi natajwa. So mimi nakimbia mbio dududududu kwa gate nifungue. Nikifungua hivi venye amejikunja, hajasema kitu. Anaingia kwa nyumba, amenyamaza, amenyamaza. Anakaa, anaenda analala. Ataamka tena. Ati mnajiita mapasta? Mnakulana na makondoo, alafu mnakuja hapa mnaambukizwa ukimwi, mnataka kuniambukiza. Lakini Mungu ni nani? Hainishiki. And he's shouting.
Okay, the time that your husband was talking like that, how did you feel? Wewe ulikuwa una feel aje?
It feels bad.
Nilikuwa na feel nikimbia nimshike mdomo kama mtoto anyamaze. Juu mimi hii story is embarrassing, sitaki watu waseme. Alafu ile notion yenye kuku nje ya HIV, mtu akijua tuko na HIV, wewe ni msherati namba moja. The next thing you're dying anytime. Na mimi ndio nashangaanga hata na stigma juu kama unajua nakufa anytime, si unafaa sasa ndio unibembeleze? Si ndio? But sasa wakijua unakufa na HIV ndio sasa yani wanataka ukufe haraka. You know, sasa nilikuwa na feel guy, aki huyu mtu ananifanyia aje, aki huyu ananifanya aje, watu ananianika aje, you know? So angeendelea kushout even, na nakumbuka kuna time hadi alichukua hizo ARV zangu. Nilikuwa nimepatiwa dawa za 3 months. Alizichukua na akazimwaga kwa bed zote. Nakumbuka ni mingi, those are 90 tablets. Mingi, akazimwaga kwa bed. Alafu ananiambia sasa si umeze hizi dawa upone. Eh? Utaanzaje kuombea watu na wewe hujapona? Meza hizi vitu kwanza ndio upone, ndio sasa uanze kutuombea hapa. Tujue pia sisi tunaweza pona. And all this time my daughter is watching. And I'm also there. Na hii drama yote inafanyika usiku when it's so quiet and everyone is listening. You know, sasa ndio unasikianga tu switch tukiakisha, unasikia watu wakisema, aki hizi nyumba za Msomali zinakuanga na joto. Kumbe ni masikio inawaka. Wanataka kusikia hiyo story vizuri. Sasa yeye asubuhi ataamka aende job, mimi nitabaki hapo na nani? Neighbors. Nakumbuka kuna time niliamka mapema nikafua. Na jungo zangu zilikuwa mob, nimemaliza side yangu nikaanika mpaka kwa jirani. So vile nimerudi ndani kurudisha besheni, kutoka nje tena, nikapata huyo mama alizitoa akazirusha kwa kona yangu huko. Na venye aliniona nikawa walikuwa wameambiana waningoje. Wakaanza, mimi mtu wa virusi asijaribu kunianikia nguo zake kwa kamba yangu. Mtoto wangu ni mdogo sana, unataka kuniambukizia mtoto virusi? Mtu asijaribu kunianikia manguo zake za virusi kwa kamba yangu. Hao wengine wakagang up, wakaanza kumsupport. Venye niko heartless, nataka kuwaua, dididididi. Hey, wakaongea. Sasa they are talking, the house girls are also listening. So everyone is like listening. Sasa house girls mpaka wameanza kuni disrespect. Nikipita kwa stairs wanaambiana, we songa songa songa, ule mama ukimwi anapita. So nikakuja nikakonda. But then mimi nakuanga mslim naturally, but nilikonda. Niliisha. Like you would see my bones properly. Niliisha. Church, I'm in church, I'm trying to preach, but venye hii congregation inaniangalia. And I think God alikuwa anani prepare hivyo ndo niende kwa street. Juu bure singewahi toka hapo, singewahi enda kufanya ministry kwa street. Sasa venye hii congregation inaniangalia, I am very sure watu hawasikii kitu nasema, wanani judge. Na ukweli sermon ikiisha, kuna wenye nilipata tu kwa kona ya choo wakisema, guy, unajua umeona venye ameisha? Ni ukimwi, si nilikwambia? Niko nyuma yao. And I'm listening. Then wakiniona, nikajifanya sijasikia kitu, ati hapa si mambo. Aki sermon ilikuwa poa. And I'm like, I've heard everything. Na nikasema tu it's okay, haina shida. You get? So ameniacha, amefanya hizi vitu zote, ameniacha majirani, ameniachia church members, ameniacha like to the world. Yet nilikuwa naona ni yeye ndo anafaa afanye nini? Ani protect. But sasa yeye ndio amenianika. Then ikafika point before sasa ni decide now I want to go out. Nikaamka na my daughter kupray saa 9. Then pia yeye akaamka, akatupata tumekaa hapo tuna prepare. Akatuuliza mnataka kufanya nini? We didn't answer kwa sababu it was obvious anajua tunataka kufanya nini. Akasema just a minute, I'm coming. Akakimbia bedroom akakuja na besheni ya mtoto ya kuoga. Akaibeba kwa kichwa. Akaanza kumarch hapo kwa sitting room. Kamarch, kamarch. Nikaanza kuogopa like, wah, kwani ameanza kukua wazimu? What is happening? And then akaniambia, unaona venye na march na hii besheni kwa kichwa? This is how I'll be marching with your coffin. Hivi ndio nitakuwa nimebeba hiyo jeneza yako na sitaki mtu anisaidie kuibeba. Nitaibeba mwenyewe kwa kichwa. Na nitakuwa nikiimba luere luere, nikurushe kwa hiyo shimo nitakuwa nimekuchimbia na nikufunike, you go and rot in hell. Wa? My daughter cried. Akatoka akaenda akajifungia bedroom. Mi nikabaki nimekaa hapo kwa hiyo kiti. I am speechless. Go and rot in hell, eh? So my daughter akaamka akaenda bedroom akajifungia huko. So mimi nikabaki hapo speechless, like what just happened?
Najiuliza, guy, yani mimi nilishazikwa, like I'm already dead to this person, nishakufa. Na unajua ameongea na akarudi bedroom, akaendelea kulala usingizi yake. So mi nikabaki kwa hiyo kiti. And that is how my Facebook page was born, by the way. That night nikachukua simu, hata sikuwa najua nafanya, I think I was just, I don't know what I was doing. Nikachukua simu na nikaanza, sikuanga fan wa Facebook, sikuanga najua sana vitu za pages or something, but nikaenda Facebook nikasema I want to create a page na nataka kuiita Don't Bury Me Alive. Nataka ikuwe tu hivyo, as scary as it is. Nataka hii page iitwe Don't Bury Me Alive na ikuwe ya watu wenye wanaishi na HIV. Kama mimi nishazikwa na nimekaa hapa, inamaanisha kuna wengine pia washazikwa. Nikajiambia hivyo, nikajiambia maybe mimi amedemonstrate tu hivyo nione, but venye amekuwa akinitreat, actually mimi nilizikwa kitambo sana. So hivyo ndio Facebook page yangu ilifufuka. Ilizaliwa, not ilifufuka, ilizaliwa. So the next day was on a Sunday. So nikaenda church hiyo Sunday. I was the one ministering, nikaminister, nikamaliza. But hiyo picture bado haikuwa imetoka kwa kichwa. My daughter didn't go to church. She didn't come out of her room. So nikatoka church, nikamaliza, nili minister in the first service, nikatoka nikarudi kwa nyumba because I was also worried for her ako aje. So nikarudi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikampata amekaa tu.
Sorry, before we continue, does your family members like your father, mother know that you are HIV positive?
Yes. They all know. And everyone, and I mean everyone, stigmatized me apart from my dad.
Even your mother stigmatized you?
Yes. Yes. Everyone, including my kids.
What did your mother said when she heard that you were HIV positive? How did she react?
I don't know how she reacted because she never got it from me. Sikumwambia mwenyewe. She got it from my younger sister mwenye nilikuwa najua hajui. Kumbe alikuwa anajua. So I expected her to call me and ask me if it's true, but she didn't. So she never asked me. Mpaka leo hajai niuliza. But nowadays they are all my supporters, wanani support. But mwanzo nikianza nilikuwa peke yangu na my dad na Nora. Not even my biological kids. I was alone with my dad
And your adopted child.
And my adopted child. Those are the only people who stood with me, and my bishop then at that time, and a few pastor friends of mine. So nimefika kwa nyumba nikapata Nora amekaa. Sikuwa hata na guts za kumface, like kumwangalia kwa uso. I didn't know what to tell her. Yeye pia hakuwa na guts ya kuniongelesha, so mi nikaingia, yeye akatoka. Juu sasa hatujui tunaambiana nini. So mi nikafunga mlango, nikachukua simu, nikachukua mapillow, nikaeka, nikaeka, nikaeka na nikaeka mpaka juu, ikatoshana na mimi. And I did my very first video on YouTube. After another one that I did, nitakuja kusema baadaye why I did that. On how I found out I'm HIV positive. It was a 3 minutes thing. Na nikatumia my pastor friend, nikamwambia anieditie, aniuploadie kwa YouTube na anitumie link. Akaniuliza, "Are you sure?" Nikamwambia, "I have never been this sure. I want to do it." Aka edit, akanitumia link. Nikashare hiyo link kwa kila mtu mwenye alikuwa WhatsApp na nikazima simu. So my husband kukuja, nikamwambia, "I have addressed the nation for you. Now find something else to be talking about. Story ya HIV wachana tu nayo. Hiyo nitaiongea mwenyewe. Juu mimi ndio naijua. We hauijui juu hauna. Sasa we tafuta matusi ingine. Hii ya HIV niachie, ni yangu. Nisha address nation, nimeanza, so don't worry." Akadhani ni jokes. So that's how I came public about my HIV status. And after I did what I did, my husband akakuja akaniambia, "Nancy, I am so sorry because I know I pushed you to do this. I know I'm the reason why you decided to do this. I am very sorry. I don't know what was happening to me, but nisamee tu."
Me, I have your back. I'll support you. Just go and do what you want to do. But I'm very sorry. So since that time akakuja akakuwa tu my number one supporter, akakuwa tu my fan. And that is how I went public now and I started talking about HIV. And then nikakumbuka ile time nilikuwa na ball, ile clinic nilikuwa naenda, venye wamama walikuwa, venye nilikuwa na feel nikiwa huko, nilikuwa na feel mi ni kukufa na kufa, ama daktari wana try tu kuni encourage na hizi ARVs, lakini the fact is I'm dying, the fact is nitapata mtoto ako positive, waache tu kunidanganya. I wanted a woman mwenye ako hapo, like ako na mtoto, mama ako positive, mtoto ako negative, aniambie nisikie. Wasiniambie story ya dawa. Dawa nitameza, but wanionyeshe result. Na huyo mtu sikuwahi ona. So ile time nili overcome nikatoka public, nikakumbuka venye nilikuwa na feel nikiwa na ball that time. Do you know what I did? Nilienda hosi yenye nilikuwa naenda na nikaambia ule nurse, wale nurse walikuwa wananihudumia, nikaambia mi nataka tu mnipatie ruhusa niongeleshe wamama. I don't want you to pay me anything. Just give me that chance niwaongeleshe. Na mimi nikakuwa mtu nataka kulearn. But I don't think kuna swali ya HIV unaweza niuliza nikose kukujibu. Sidhani kama iko, kwa sababu nilifanya my own research. Eh? After hizo insults za neighbors, oh, mtoto ataambukizwa na kamba. Yeah, nilienda nikasoma kila kitu, kama ni ukweli ama ni uongo. Hakuna kitu yenye sikutaka kujua kuhusu HIV. Na kama kuna swali yenye ilikuwa inanisumbua, kwani hospitali ni mbali? Nilikuwa nakimbia tu huko. Hata kama ni watu walikuwa wana argue over something about HIV na nisikie, na sijui na siwezi ongea, nita make sure nimepiga simu hospitali niwaulize hii story nimesikia iko hivi, ni ukweli? So at this time nimesha learn kila kitu. Nisha learn story za watoto, nisha learn story za wamama wako positive, venye wanafaa kukaa na watoto, venye wanafaa kupewa watoto dawa. Yani I've learned everything and I want someone else to benefit also. So nilikuwa nawaambia mimi nipe tu hiyo kazi nitakuwa naifanya for free, msinilipe, achaneni tu na mimi nifanye kenye nataka, and they allowed me. So nilikuwa naenda hapo hosi naongelesha wamama, nawaongelesha, tunapiga story, naambia hata mimi ni mmoja wenyu pia, mimi nameza dawa imejiandika hapa nakaa ni kama nameza, si niko sawa? Mtoto wangu nilizaa pia yeye ako negative. Saa zingine naenda na yeye kama nimemleta clinic, nikiwapata nawaonyesha this is my child, so ako healthy, hata nyinyi mtazaa mtoto ako poa, mezeni dawa, unaona? Then wakakuwa encouraged, wakaanza kuona ah, hapa kuna hope. So kuna siku nilikuwa naongelesha wamama kama kawaida, na kuna watu wakaenda wakasimama kwa mlango, wanaume. Nikawaambia, excuse me, it's either muingie ama mtoke, niko na session. Wakaingia wakakaa. Ah, mimi nikaendelea na session yangu kama kawaida na nikamaliza. Kumbe hawa wasee walikuwa wadosi wa hiyo hosi. Na hivyo ndo nikapata job.
Glory to God. Glory to God.
That is how they employed me. Na ile kazi walinipea ni hiyo yenye nilikuwa nataka. Like it was not there in that facility, but because of what it had done, they had to create a place. So nikapata hiyo chance. I don't do it for the money. I still do it because I love doing it. Na mi husema wamama wote wa Kenya, wachana na wa EDAP. EDAP is where I work. Wamama wote wa Kenya na wako na mimba ama hata hawana mimba. Oh, nafaa niwaangalie. Kama wewe ni mama uko Kenya, si Nairobi, Kenya. Wacha tuanze na wewe mwenye uko na ball na uko na smartphone na haunifollow. Wewe unatakanga uongee na nani saa zile una feel down? Seriously, who do you want to talk to? Ama you have someone else you can talk to? Eh? Hata kama uko na someone else, mbona hutaki kuniongelesha? If you're a woman in Kenya and you're not following me, a woman, and you're not following Nancy, Aki, I don't know how I can help you. Sijui, juu mimi naweza nikakuhelp hata kama hujanifollow, ni venye sijui uko wapi. So please, kama we ni mama, please, please just follow me. I know women, we go through a lot in silence. And that is why what tuna think of suicide. I don't want you to keep quiet. Please, tafutana na Nancy. Penye unaniona, ni follow. Ni follow tuongee. Na kama uko na ball na we ni mama, either uko positive ama hauko positive na haujaanza clinic, aki, kumbuka nilisemaje? I found out I'm HIV positive nikiwa na ball, nikianza clinic.
Please start your clinic early. Sisemi ati utaenda uturn positive, but just in case something happens, tunaweza save huyo mtoto asikuwe infected. Na kama hujui ni wapi utaenda clinic, EDAP. Kuja EDAP. Our services are very free and I think we give the best services so far. Please, kama uko na ball na hujui unaenda wapi clinic, EDAP Hospital mostly inajulikanaga kama Fikiria Jamii. Mi branch yangu ni ya Donholm, but tuko all over Eastlands. So kama uko Eastlands unatafuta tu place penye EDAP iko, huwezi kosa. But kama uko within Donholm, please come to EDAP. We walk with you in this journey. Usiwalk peke yako. It is not easy to walk alone. Yeah.
Thank you so much, Nancy. How can people find you? Juu umewaambia akina mama wakufollow, wanaweza kupata wapi?
Okay, before hata niende hapo, ndo niseme nikimalizia, mimi hufanya street ministry. Like, my church is in the streets. So mi hufanya street ministry na street families. Si hukuwa base ya former Taj Mall. Sijui siku hizi inaitwangaje, bado tunaitanga tu Taj Mall. Yeah, hapo chini ya bridge, hapo ndio church yetu iko. Mi fellowship na hawa watoi. Na nilichoose street ministry juu pia kwa street kuna HIV. Pia kwa street kuna rape. Bado kuna drugs. Bado kuna mademu. So nikisema wamama wote wa Kenya ni wangu na niache hawa, ni wa nani? Si ni wamama? So mi focus sana na street kwa sababu hawa ndio wako vulnerable na mostly tunawaogopa. You know, like we fear them, wanaweza tuibia. Tunawaogopa tu for no reason. Maybe juu venye wanakaa, maybe juu ya hizo drugs. But mi like kudeal nao kwa sababu I can relate nao vizuri. So base yangu yenye unaweza nipata ni hapo Taj Mall. Hapo ndio mi hukuwa nao every Sunday. That is where we spend our Sundays.
From what time to what time?
From 9 to 1. Hapo ndio tunafanya ministry. Tu chini ya bridge bado. Bado hatujapata something nini, but tuko sawa, bado tunafanyia tu hapo chini ya bridge.
Okay, how would you like our viewers, because kuna mtu ana watch, unaweza taka msee mwenye ana watch na ako ready kukuhelp, unaweza taka kusaidia aje? Because you are doing a great job in the society.
Okay. Kwanza tukapata tent. By the way, tukapata tent. Tukapata tent. Tukapata tent. Yani, mnaweza kuwa mmetusaidia. Juu sisi tuko nje, alafu kuna a lot of distractions hapo. Kuna wasee bado wana smoke hapo, kuna bado madogi hapo, kuna bado tu, kuna watu wanapita, so kuna a lot of distractions. Na baridi bado. So tukapata tent, mnaweza kuwa mmetusaidia. Alafu pia niko na mademu wenye wako na watoi hapo kwa street. I think the youngest right now is 2 months old. So kama unajua tu unaweza tusaidia na nguo za bibi wako, maybe siku hizi havai na unataka kutupa ama kuchoma, ama you can get us clothes. Please, tunaweza saidika sana, tusaidie hawa watoto. At least, na sahii mnaona El Nino inakam pia, eh? Tuwasaidie at least by the time watoke hapo, juu si process ya siku moja kutoka hapo kwa street, ni desire yetu pia sisi watoke. But si easy hivo venye watu hufikiria. So kama unaweza pata clothes, sweaters, diapers, sabuni, guy, food. Kwanza food. Mi by the way mi huona tu ni God. Juu sometimes mi huenda hapo, I preach to them, wananisikiza on an empty stomach, alafu namaliza wanakam wananiambia, "Pasi, nisaidie na finje." Sina. Sina hiyo 50 bob. You get? Sasa bado ana insist, anaambia, "Pasi, we nitafutie hiyo finje. At least basi nibuyie mtoi." Na mimi honestly sina anything. Kwanza nimeenda hapo nikitembea. Na sasa siwezi muexplainia juu sasa ananiona mi ni pasi, I'm supposed to help them. But honestly, I don't have. Sasa inabaki kucall mabeshte, nimekwama mahali, Niokolee. Na si ati wewe ndio umekwama, ni venye tu sasa huwezi mwambia ati nataka juu you don't share the same vision na yeye hata understand. So una have tu kuvaa hiyo, unamwambia aki nimekwama mahali. Mpaka sometimes hata mtu akiona simu yako anadhani tu ni do unataka kuomba. Jikata. So please, kama mnaweza tusaidia na food, I think si tuta appreciate dry foods especially, ndo at least, ama hata maziwa na mkate. At least hiyo Sunday tukienda tukipreach, at least wakuwe na, tukitoka hapo wakule. Si ati tunawafeed tu na the spiritual food alafu tunawaachanisha tu hapo tena tena next Sunday tena hivyo. Aki please, kama mnajua tu mnaweza tusupport hapo, I think aki mnaweza kuwa mmetusaidia, mnaweza kuwa mmetusaidia na Mungu anaweza come through na nyinyi. So I think hizo ndo vitu zenye zinatusumbua sana huko kwa street. So kama kuna mwenye anaweza kuwa na any of those zenye tumesema, anaweza tusaidia. Na pia tuna wish kama kuna msee pia anaweza tusaidia kulipa rent. Tunataka kuhamisha the ladies wenye wako na watoto na wenye wako na ball. So we want to like have a room for like two girls. Juu hatuwezi make sisi wote kuwarentishia wote, na bado ni process, bado wana try sana kutoka kwa street. Si rahisi watoe tu alafu waambie hapa ndio mtakuwa mnakaa, utastukia tu wamerudi. So tunataka to make, kama tunaweza pata hao ama hata kama ni bed sitter, then wakae mademu watatu ama wawili but nyumba moja. Sasa kama mtu anaweza tusaidia, aseme tu atatusaidia, atatusimamia tu rent, tujuage tu at least tukipata hao mtu atatuokolea rent. I think pia hiyo itakuwa imetusaidia. Ndio pia mi nikuwe na amani, hii mvua ikikuja watoi wangu wako safe. At least watoi wangu hawanyeshewi huko kwa street, na pia mademu wangu hawako kwa hiyo risk ya rape na everything. Yeah, that is really what I would really wish above everything. Yeah.
Ambia watu wanaweza kupata aje, your number, just share with them your number, how can they get you?
Okay, mimi unaweza nipata EDAP Hospital, hapo hapo EDAP Hospital ya Donholm, but nakuanga only 2 days, that is Wednesdays na Thursdays ni siku za clinic. And then pia niko TikTok, najiita Evangelist Nancy Kolomani. Alafu niko YouTube, Talk with Evangelist Nancy Kolomani. Facebook page yangu ni Nancy Hamuye Kolomani underscore. Inaitwanga hiyo kitu? Underscore. Underscore don't bury me alive, eh? Aya, Facebook, hizo Facebook, hizo names ama ni nini? Hizo tag names. Unatafuta tu Nancy Kolomani ama Nancy Kamuye ama una change majina. Ukiniona tu hapo niko na accounts 5. Zote ni zangu. So penye unakutana na mimi nayo nayo. My phone number naweza share. Phone number yangu ni 0723 442439. Alafu nimesahau.
Okay, before kenye umesahau, repeat again your phone number.
Okay, 0723 442439.
Okay, hiyo kenye ulikuwa umesahau. Sema, sema, usiogope.
Aki, wacha tu niseme hii hata kama ni embarrassing, wacha tu niseme juu sasa nisiposema, sasa, nilifanya degree, by the way, degree in theology, and I completed my degree in last year in April. I was supposed to graduate in November, but things didn't go well, so I didn't make it. So nikawa supposed ku graduate tena this year again in, that was last month in, when was that? Yeah, that was last month. But again things did not go well, so sija graduate bado.
Kwa nini?
Guy, sijapata fees, niko na arrears. Niko na arrears ya school fees, by the way. Nasema
Nataka
hadi nilikuwa nimejisahau. Niko na arrears ya school fees, aki watu wangu. Ya 27K. Aki please, nilipieni school fees ni graduate. Ama hamtaki ni graduate, pia nyinyi mna side tu na shetani.
Nilipieni please, aki, please, please, ni graduate pia mi nivae hii gown. Imagine it's going to be my first gown. Na kwanza na graduate na Kingdom of God. Aki oye, please, please nisaidieni tu ni graduate aki. Sijui next graduation itakuwa April next year ama lini, I'm yet to confirm, but please kama najua kuna mtu anani watch na hiyo 27K hata si kitu, anakohoa tu na inakam. Aki nilipieni tu hiyo. Mimi hata sitaki kitu ingine. Hizo vitu zingine mnifanyie tu kwa watoto wangu wa street, but hii tu kwa mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nifanyieni tu hii. I think hiyo tu ndo nilikuwa nimesahau kusema.
Thank you so much. Imekuwa pleasure kukuhave kwa show. You are a woman who has gone through a lot. Like you have gone through a lot, umepitia mambo mingi in the society until you are now strong, mpaka kukam kusema your testimony, your HIV journey, you came up, ukuwa umejaribu ku keep that secret with your husband, but your husband was the person who was spreading it. Ukaamua, let me just be open to be like this. You are a person who can keep secret. Thank you so much kwa kuhave the show. Imekuwa amazing sana. Na uendelee na roho kama hiyo. We as the Orion production team will try hard to help the kids. And for those viewers who are watching over there, they can come to support Nancy because she's doing a great job there in the society. It's not easy for a woman kukuja, yeye ndiye anaenda kwa streets kusaidia the street kids venye watu huwa wanawaogopa. It's very good. Keep it up. Welcome. Thank you so much, dear viewers, for watching the show and the Nancy story. It's been a very inspiring story, educative story. She has gone through a lot and she was able to overcome it. Let's meet next time on our next episode. See you next time. Goodbye.
Do you know your story can inspire, encourage, and uplift someone who has lost hope in life? If you wish to share your story with Orion Production, kindly reach us at My Story through our email address, theorionproduction@gmail.com, or through our WhatsApp number 0728654867, or call us on 0708 286012. Visit us on all our social media platforms on YouTube, The Orion Production, on Instagram, the_Orion_production, on TikTok, the.orion.production. Don't forget to subscribe, follow, like, comment, and share. The Orion Production, home of inspiration.